We go. Ni bibie Chali ametoka karibu tu, wala sio mbali, kaja kupunga upepo mwanana kwenye fukwe za bahari. Ni raha mstarehe, anajivinjari akiwa anatembea tembea pande hizi za fukwe. Bibie ni mjanja wala sio mshamba kama Chaba na Dudukwe. Anapiga jicho, anaona kuna miwani, akajiuliza kaiacha nani? Akaichukua na kuanza kuitathimini, kisha akaivaa, akapendeza ni balaa kama Irene Uwoya wa daa kipindi kile hajazaa. Wanasema cha kuokota sio cha wizi, bali mwenye mali ndo mjinga. Miwani yenyewe ni ya gharama, wala sio ile asante machinga. Yeye anaamini hajaiba, ameiokota, ila kitakachomkuta atajuta. Akaongezea kuchorachora pale kuna ule mchoro ambao ameukuta, akaondoka bila kusita. Kitu ambacho hakijui Kali kwa sasa ni kwamba ufukwe huu hapo unalindwa na majini, yaani viumbe vya ajabu. Ikitokea labda kuna mtu alikuja pande hizi hapa, bahati mbaya akasahau kitu chake, basi hata akija siku ya pili lazima atakikuta kiko salama salmini, maana majini hapa kazi yao ni kulinda watu na mali zao. Sasa wewe thubutu uibe uone. Wewe utajuta. Yapi inaashiria kwamba majini tayari ameshapata taarifa kwamba kuna mtu ameiba mali ya watu, kwa hiyo inabidi ashughulikiwe haraka ipasavyo. Japo binti hana kosa, yeye ameokota tu, akavaa akapendeza kama sister du. Kufika hapa anashangaa kukuta mchoro kama ule aliochora kule alipoiokota miwani, anaukuta hapa. Alafu kuna neno limeandikwa thief, yaani mwizi. Anajiuliza nani kauleta huu mchoro hapa? Hata yeye mwenyewe hajui. Anaishia tu kushangaa. Kweli majini yana nguvu kuliko John Cena. Na wote tuseme amina. Tunaamini katika ushirikina, bila kumsahau Mama Amina. Vina na vipanga na kuvimimina. Kali ya kuzingatia sana huu mchoro, akaupuuzia na kuondoka zake. Ila kwa mbali akaanza kuingiwa na hofu. Hii ni mbombo ngafu, asipokuwa makini ataliwa mifupa mpaka mnofu. Akaongeza spidi na hatua bila kusuasua, huku akiomba dua. Alafu kuna kitu hajakijua, sio muda kinaweza kuanza kumzingua. Kinapita chini kwa chini ya mchanga, kinamfuatilia. Anavyotembea sasa na mwendo fulani hivi kama Shilole Shishi, yule mpishi. Kule mbele tena anakutana na maandishi. Ilibaki kidogo achanganyikiwe liumbe dishi. Hayapa maandishi yanasema give it back, yakimaanisha rudisha kile ambacho umeiba. Jini mlinzi wa fukwe Kedudukwe anajaribu kumpatia Kali tahadhari kabla hajamkuta hatari. Kali bado anapuuza tu kila ambapo anapewa onyo. Kitakachofuata saizi ni kiminyo. Mambo ni magumu alafu yanarahisisha. Mwache endelee kuleta mashauzi kama Aisha. Atapoteza maisha, maana yeye ndo kasababisha. Hakuna kingemkuta kama miwani angerudisha. Saizi amekutana na maandishi na tosi juu. Yes anajifanya sister du, basi akawa anayafuta badala ya kumwomba Mungu aliye juu. Hajui ni nani ambaye anamfanyia hivi. Akabaki na kiulizo. Anahisi kuna mtu anamchezea huu mchezo. Majini amechoka kumbembeleza bibie Kali baada ya kuona wala hajali. Na sasa majini ameamua kumpatia onyo la mwisho kama hitimisho. Da kudadeki hasa la lesu bana la. Anakutana na neno la Kinyakyusa limeandikwa last chance, likimaanisha amepewa nafasi ya mwisho ya kurudisha, na kama atashindwa kufanya hivyo linaweza kumkuta jambo. Haijalishi ni mrembo, umeshawahi kuona wapi ndama akashindana na tembo? Hapa bibia akaona hii hapa ni hatari, mambo si shwari. Akavua miwani na kuanza kuitathmini. Bado anaitamani, anataka kuiacha, lakini kuna sauti kimoyomoyo inamwambia wewe nzuri umeianza lini? Na miwani ilivyokupendeza hivyo unataka kuiacha? Hebu acha ujinga, unakuwa kama utokei Iringa. Alafu tambua kwamba bahati huwaga ijagi mara mbili. Kama unabisha uulize madalali wakupe habari. Maisha ni safari, haijalishi ni kwa gari au kwa meli. Kweli shetani akiamua anaweza. Kali ameshawishika na kuondoka na miwani licha ya makatazo yote ambayo alikuwa anapewa. Na ikumbuke kwamba maonyo kibao tayari ameshapewa, lakini ameshindwa kutii. Anajifanya yeye tree. Sijui ana akili gani huyu bibi hatafikirii. Anasema mi ni mtu wa kazi, nimepewa kazi, siwezi kuacha kazi. We kama unataka kuniua, kunifunga utajua mwenyewe. Huyo akasepa bila kujali. Yeye kwake kuokota miwani ni kama zali la mentali, kwa sababu hata akiuza hawezi kukosa salari. Mbele anakutana na ule mchoro ambao mara ya kwanza kabisa aliuona kule ambapo alichukua hii miwani. Akaona isiwe kesi, hebu irudishe tu miwani ya watu. Huyo akairudisha bila kubisha, lakini cha kusikitisha ameichelewesha kuirudisha na muda umeshaisha, na hapa kilichobaki ni jini kumdedisha. Mara anashangaa kuona kuna kitu chini ya ardhi kinatembea, akabaki amechama mdomo kama vile anatega nzi, haamini kiapa ambacho anakiona. Dubwana kubwa likaibuka kutoka mavumbini na kuanza kumfukuza bibie Kali. Bibie akajitahidi sana kupambania uhai wake, lakini jitihada zake hazikuweza kumsaidia chochote kile. Jini likamkamata likampiga zongo akamomonyoka na kuwa mchanga. Ni wiki moja baadaye, kuna njemba fulani hivi namuona anakuja pande hizi hapa za fukwe, na ile miwani ambayo ilisababisha mauti ya bibi Kali imerudi pale pale ambapo ilikuwa mwanzo. Njemba kufika hapa akaiona miwani na kutaka kuichukua, lakini akasita na kuiacha. Angeleta tamaa na angepoteza maisha kama bibi Kali ambavyo amepoteza maisha. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa ambalo linaitwa Don't Steal.